Wa mwisho kwamba nikipiga mimi tunashinda, nikipiga mimi hatutoki. Ile pressure kuihandle inahitaji moyo mgumu sana. Kwa hiyo inatokea hivyo vitu.
Jemedari, baada ya matokeo sasa, unadhani nani wa kubebeshwa mzigo, nani wa kulaumiwa na Azam waanze kurekebisha wapi tena?
Sio kila sehemu tunalaumu. Wanaobeti wanajua kama game ikiisha vile maana yake Azam wameshinda 2-1, sio? Huku kwingine ni kutafuta nani anaendelea na nani anabaki. Kwa hiyo ukitaka kushinda, Azam wameshinda 2-1. Kwa hiyo mwalimu ameshinda. Wachezaji wamefanya vya kwao kwenye dakika 90, lakini unaweza kuja kusema kwamba wale waliochukua penalty kupiga wanaweza wakabaki kwenye lawama, kwa sababu huwezi kukosa penalty, kwa sababu asilimia 90 ya penalty inapaswa kufungwa kuliko ni kuokolewa. Goalkeeper akifungwa halaumiki kuliko ni mchezaji wa ndani anapokosa. Kwa hiyo kwangu mimi lawama zitakwenda kwa wachezaji ambao wamekosa penalties. Hii hatuwezi kukwepesha, kwa sababu ukifanya kosa utaambiwa umekosea, na ukifanya vizuri utaambiwa umefanya vizuri, unasifiwa. Kwa hiyo Bajana, Sila, Mbombo tunaweka kwenye kilengeo, tunawachinja.
Overall sasa ya uwezo wa Azam FC hususan kwenye kipindi cha usajili. Usajili unatafsiriwa baada ya mashindano kuweza kuanza. Tutafsiri namna gani usajili wa Azam FC baada ya hiki ambacho tayari kwenye mashindano ambao wengi walitamani kuona kwamba Azam sasa inavuka walau kwenye zile hatua ambayo imezoea kuzifikia kwenye miaka ya nyuma, bado imeishia pale pale?
Ya kuishia kwenye hatua hii, of course hata wenyewe watakuja kuamini, watakuja kusema kwamba sio kitu kizuri, kwa sababu Azam imecheza wakati inaanza kuwa moja kati ya timu kubwa hapa kwetu. Ilicheza mashindano ya Afrika mara 5 mfululizo, mara 4 wakicheza kwenye mashindano kama haya na mara moja wakicheza Champions League. Ile ya Champions League ilikuwa na excuse kwa sababu ndo mara moja hiyo hiyo walicheza na Giants El Merreikh, lakini hii ya CAF Confederations Azam ishacheza sana, ishafika hatua imecheza mpaka hatua ambayo inasubiri timu ya kutoka Champions League kama itashinda, sio? Kwa hiyo kutolewa kwenye hatua za awali kwa Azam ni aibu, it's a shame kwao, kwa sababu hatua hii wao wameshapita. One of the Giants, kama mnakumbuka msimu uliopita Azam hawakuanza hatua hizi, walianza hatua ya kwanza. Maana yake ni kwamba walikuwa na ubora. Unacheza na Bahir Dar ambayo ni klabu ya pili kwa ubora wa Ethiopia, wakikutoa lazima tutakulaumu. No way out. We have to be realistic and straightforward kwamba wametuangusha kusema kweli. Kwa hili kilichotokea hapa wametuangusha, hatukuwategemea hapa. Usajili mzuri. Mara nyingine inachukua muda wachezaji kuingia kwenye mfumo. Kuna kitu tunaita adaptation period, kwa sababu you have to adapt league, you have to adapt timu nyingine, kocha ana adapt wachezaji, wachezaji wanamuadapt kocha. Kwa hiyo inahitaji muda kidogo. Tangu kwenye mashindano, mechi za kimashindano ukizihesabu wamecheza hizi mbili za mtoano, wamecheza na zile mbili za Tanga. Bado mechi 4, huwezi kusema mwalimu labda mbaya sana au mwalimu mzuri. Kuna ups and downs nyingi. Walianza vizuri dakika 10 za mwanzo mabao mawili. Baadaye kidogo kukawa kunaonekana shida ya hasa eneo la kiungo, ambao mwalimu tafsiri yake yeye kwake ilimchukua muda kidogo kutafsiri kile kinachotokea kiwanjani. Unajua kwenye coaching kuna kitu tunaita game reading. Unasoma mchezo alafu unafanya maamuzi. Kwa nini tunasumbuka? Wapi panatusababishia tusumbuke? Nani anatusumbua? Je, mabadiliko yaweje? Yawe ya ndani ya kiwanja au yamuhusishe mtu kutoka nje? Kwa hiyo mwalimu ilimchukua muda kubaini kwamba James Akamiko hakuwa kwenye kiwango kizuri, lakini Yahaya Zaidi pia hakuwa kwenye kiwango kizuri. Unajua kuna makosa ya mtu lakini kuna makosa ya mfumo. Ukiwaangalia wao binafsi kwenye kucheza au kwa comfortable na mpira, Akamiko alikuwa anapoteza sana mipira. Eneo la kiungo ndio eneo mama kiwanjani, ndio moyo wa timu uliko, ambako unapokea mipira kutoka eneo la nyuma kutengeneza ili kwa ajili ya kutengenezea nafasi watu wa mbele. Viungo pia huwa wanatumika kwenye kufunga. Hata kupush ulikuwa unaona James na Yahaya ilikuwa shida kidogo. Idi alikuwa anajitahidi, namba 10 alikuwa anacheza Faisal, anashuka chini anaenda juu, lakini wale wawili walikuwa wenyewe hawajatengeneza partnership nzuri, na wao ndio double pivot walikuwa wanacheza. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, na mwalimu tafsiri ya haraka haraka ilimshinda. Kwa hiyo mpaka kipindi cha pili baada ya magoli mawili, na nafikiri mwalimu alijua kwamba labda hapa leo ndo sehemu yetu ya kutoka. Jamaa wakacheza wakafanya vitu viwili tu. Kwanza they were better wakiwa na mpira, wako very comfortable kulinganisha na Azam. Wanaweza kupasia pasi 10, 12, pasi 8 bila upotei, na pasi ni fupi fupi, lakini pia walikuwa wanaweza kuziba njia, kwa sababu kwenye football Tukiwa tuna mpira tunacheza na tukiwa hatuna mpira tunacheza. Tunachezaje tukiwa hatuna mpira? Ni kuziba mianya ya wenzenu kuweza kuwashambulia kirahisi. Kwa hiyo they were better. Kipindi cha kwanza walikuwa hivyo, na kipindi cha pili wakagundua kwamba tucheleweshe, penalties zinaweza kwenda upande wote.
Nini ambacho walidhani kwamba kinaweza kuwa cha faida kwao, licha ya kwamba tayari walikuwa wanaona aggregate inasoma ni sare sare na hakuna mwenye faida ya kuweza kusonga mbele, lakini walionekana kupoteza muda, walionekana kama wanahitaji mikwaju ya penalti. Kuna kitu waligundua kwa Azam FC?
No, kwanza mnakuwa na confidence ya kwenu. Kuna timu moja miaka nyuma ilikuwa inaitwa Red Star Belgrade. Iliwahi kuifunga AC Milan ikiwa bora kabisa kwenye mashindano ya klabu bingwa Ulaya. Wenyewe walikuja kuonyesha documentary baadaye, walikuwa wao wanafanya sana mazoezi ya kupiga penalty. Walijua kwamba AC Milan tukienda kucheza nao kwa ubora waliokuwa nao kwa wakati huo watakwenda kutufunga tu. Kwa hiyo chokuwa wao walikuwa na mpango, tuna plani ya kwenda kucheza na AC Milan kuwachelewesha wafike dakika 120. Na walifika wakimaliza sare ya bila kufungana. Walipofika kwenye penalty, wao walifunga penalty zote na goalkeeper wao alidaka penalty moja. So they were confident kwamba sisi za kwetu tutafunga tu. Sawa. Na goalkeeper alikuwa sure kwamba siwezi kufungwa penalty tano. Alizuia moja, wakashinda 5-4. Sio kwenye documentary ndio ilikuwa inaonyesha kwamba mazoezini walikuwa wanafanya sana issue ya kupiga penalty. Penalties wakapata watano bora kabisa ambao wana uhakika hawezi kwenda kukosa. Na penalty ina siri moja, mpigaji wa kwanza anapaswa kuwa hodari na mpigaji wa mwisho anapaswa kuwa hodari. Wa kwanza anatengeneza confidence kwa watu watakaokuja, wa mwisho just in case tukiwa kwenye situation iliyomkuta Bajana, maana yake anatakiwa kuwa na uhakika wa kufunga. Sio? Kwa hiyo wao walikuwa wanajua kwamba goalkeeper wetu mzuri hawezi kufunga penalty tano. Hapa nchi hii wamewahi kutokea magokipa ambao hawawezi kufunga penalty tano. Mpaka sasa hivi yuko Aishi Manula, lakini Juma Kaseja alikuwa na uhakika kwamba atakwambia ni nyie dakeni za nyie fungeni za kwenu, tano haziingii zote. Mwameja alikadhalika, nakwambia nyie hakikisheni mnafunga tu. Sawa. Kwa hiyo goalkeeper wao walikuwa na uhakika kwamba goalkeeper hawezi kufunga penalty tano. Actually amezuia penalty tatu. Sio? Kwa hiyo hiyo confidence na watu wengine wanajua kwamba sisi tunaweza kwenda kufunga. Goalkeeper wa Azam actually na yeye amefanya ubora, amezuia penalty mbili. Kwa hiyo huwezi kumlaumu goalkeeper. Penalty unajua saa zingine zinaweza kwenda kama Waswahili wanavyosema, zinaweza kwenda upande wowote, kwa sababu inahitaji saikolojia ya wakati mchezaji anapokwenda kupiga, confidence aliyokuwa nao. Unajua mtu anaweza kuona pale mita 12 ni ndogo, lakini ukishakuwa kwenye pressure aliyokuwa nao labda.